Umedrop up Tanzania, watu wamekuja kukuona kile ambacho nakifanya, naamini una mengi sana ya kuambia. Kwanza hongera sana na naamini kwamba uko poa sana.
Asante, niko poa sana sana sana. Nimefurahi kuwa hapa. Si mara yangu ya kwanza, lakini mara yangu ya kwanza kama mwimbaji artist. Na pia other than me kuwa DJ, mi ni mwimbaji pia.
Okay.
So nafanya double double.
Dabo dabo.
Double double kabisa.
Salamu zetu kutoka Kenya kwa Tanzania.
Ninaweza ongea kwa lugha ya Shembeteng lakini hamtaelewa. So wacha niseme tu hamjambo, hamjambo ndugu zangu. Nafurahi kuwaona.
Okay. DJ Kezz, ni Kenya unajulikana sana kule.
Naweza sema kwamba najulikana na watu ambao wananijua vizuri vizuri, yeah.
Una muda gani tangu umeanza kufanya kazi zako za DJ?
Kama DJ nimekuwa na miaka 6 sasa. Yes, na kama mwimbaji ni mwaka wangu wa pili. Yes.
Wakati unaanza DJ ulianza na hizi hizi nyimbo za Injili au ulikuwa unapiga muziki mwingine tu wa kidunia?
Mi nilikuwa DJ kwenye vilabu kwanza, kwa maana ina kitu ambacho tunaambiwa tukianza DJ ni kwamba ukifanya kwa Injili hakuna pesa, utasota, utakula nini? So wakati nilienda shuleni kusomea DJ nikaanza tu na kuenda kule kwenye secular. Nilikuwa nacheza vilabuni kila mahali Kenya. Lakini nikaokoka mwaka wa 2020 na nikabadilisha kutumia talanta yangu na kazi yangu kutoka kwa secular kuja kwenye gospel.
Okay.
Yeah.
Transformation yako kutoka huko ambako ulikuwa kuja kwenye gospel ili kukinza sana, yani uliona kama mbona huko naenda kupata shida sana.
Nilikuwa nimeogopa lakini nilikuwa nimemwambia Mungu mimi hapa nikuja kuteseka na kublame wewe. So nilimweleza mapema yeye afanye tu mambo yake. Na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu pale ambapo nilikuwa na transform ndio ile 2020, na hiyo 2020 kulikuwa na ile lockdown nakumbuka.
Corona.
Maana kazi haikuwa nini, lakini social media yangu watu walipenda kile nilikuwa na DJ live kwenye Facebook, kwenye YouTube, na nikapata followers wengi ambao walikuwa wanafuatilia kila siku ya Friday jioni show yangu live. Mpaka tukajenga kanisa kutokana na hiyo hiyo show.
Oh?
Yeah.
Umejenga kanisa kabisa Kenya kule.
Nimejenga kanisa lenye thamani ya milioni 10 ya Kenya.
Easy.
Yeah.
Noma sana. Waumini unao yani.
Mimi si pastor, nilijenga na nika hand over kwenye kanisa na mimi nikaondoka.
Hiyo noma hiyo. Yani umejenga kanisa afu ukaacha.
Nikawacha kabisa. Wao sasa wenye professionals wa kazi ya kushikilia mikono ya waumini waendelee kutoka pale.
Ina maana sasa wewe unaendaga ku DJ pale nyimbo za gospel.
Sijapata nafasi ya ku-DJ pale kwa sababu tulifungua kanisa hili last year December na nimekuwa busy sana na kazi ya ku-DJ na kuimba this year, but na hope kwamba kabla mwaka uishe huu tutafanya something kubwa sana kule nyumbani.
Okay.
Yeah.
Okay, DJ Kezz, kwa nini uko Tanzania sasa? Waambie mashabiki zako.
Nimekuja kwa ajili ya ku-bond na mashabiki zangu ambao wako Tanzania. Nilipokuwa kule Kenya, ninapata text messages nyingi, messages kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, comments. Watu wanasema DJ Kezz hata njoo tutembelee hata huku Tanzania. Na ni mafani wangu wazuri sana, nikasema wacha nije. Tukutane na watu face to face, niende kanisani, niabudu na watu, niimbe, nifanye kile najua kufanya to the best of my ability, na hiyo ndio reason niko hapa leo. Yeah.
Natamani kuona uwezo wako sasa, yani ukiwa na DJ zile ngoma za gospel, mapokezi yake yanakuaje? Yani natamani sana kuona hicho kitu.
Acha niwakaribishe kanisani Sunday. Tutakuwa kanisa la nitakuambia.
Naomba nirudi hapo kwenye kanisa. Hongera kwanza, umefanya DJ na ukafungua kanisa ambalo lenye thamani ya pesa milioni 10 za Kikenya. Moja ya story ambayo mimi nimeisikia ni kwamba kanisa limekutenga kwa sababu ya kazi yako ya UDJ. Wao wanahisi unatoka kwenye ile miiko niseme ya Ukristo na unakuja kwenye miiko ya kidunia. Hii imekaje?
Tangu hiyo ni one of the biggest challenge kubwa sana ambayo nimekuwa nayo tangu nihame kutoka kwa secular mpaka gospel ni kwamba watu wanafikiria kwamba DJing ni ya kidunia. So nilikuwa napigwa sana kutoka mwanzoni mpaka leo. Kwa sababu hii talent yangu watu hawajazoea, si ile tradition ile watu wamezoea ati kwamba inafanyika kanisani na mambo kama haya. So sasa hivi hata tunapoongea hivi watu wengi hawafurahi kwa ajili ya the fact that natumia hiyo DJing. But hii talanta ni Mungu alinipea na mimi huwa nasema sasa kama hangetaka niitumie angenipea kwa nini?
So mi naitumia tu.
Yeah.
Mungu alijalia kwamba hii talanta ndio imejenga hiyo kanisa, si ndio? Hii talanta imeleta vijana. Sisi vijana tunapenda hizi mambo za entertainment nini, ku DJ. So nikienda pale ni DJ, kuna wengi ambao wanafurahia, wanasema hata mimi nilikuwa ninataka ku DJ, na sasa wanaona wanaweza fanya hivyo lakini kwenye gospel. So hii ni njia yangu, hii ni huduma yangu mimi, na lazima nitumie DJing. Wafurahi, wapende, wasipende, sawa tu.
Fanya tu.
Yeah, tafanya tu. For as long as Mungu ananipea kibali na ananipea uwezo na ana provide, mi naendelea kuifanya.
Umekuja Tanzania, unasema unataka kubond na mafans wako, si ndio? Na wewe unaimba lakini pia ni DJ. Ukikutana na opportunity labda ya kufanya kazi na mtu kama Diamond au Harmonize, utaiacha pembeni kwa sababu unataka ugeukie gospel peke yake, au utaratibu wako uko vipi kubond na wasanii wenzako tofauti na mashabiki?
Kubond na wasanii wenzangu, lazima kwanza tukue na the same, wacha nisiite style, but wacha niseme tukue na the same message. Lazima message yetu ikue the same. Kwa maana mi na wewe hatuwezi tukaimba na wewe unaimba different secular maybe na mimi naimba gospel. Kwa maana nyimbo zangu ni purely gospel. Lazima niende kule kwenye Biblia. So nikipata nafasi ya kuimba tuseme na Diamond ama nani, unless tunaimba wimbo wa gospel, na maadili yetu na si hata maadili, message yetu inafanana, then haiwezi wezekana.
Okay, na kama ukitamani kufanya collab na msanii wa gospel kwa huku kwetu, ni nani ambaye una wish kuwa naye kwenye ngoma moja?
Nampenda sana Malkia Rose, nampenda Joel Lwaga, napenda kikundi chenu cha Zabron Singers, nawapenda sana. Na hao ndio ningependa kufanya collab nao, yeah.
Nafikiri ungetuma salamu kabisa hapo wakusikie.
Salamu kwa wasanii wenzangu wakubwa ambao wanani inspire sana na mziki wao, Zabron Singers, Malkia Rose Muhando, Joel Lwaga, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri mnafanya. Pia Paul Clement, I love his music, nzuri sana. Yeah.
Sawa. Kama DJ, mziki wetu kule Kenya uko vipi? Tunaona wasanii wanaenda sana kufanya shows Kenya. Lakini kuna feedback ambayo mashabiki wa Tanzania ni kama hawaipati kama ni kweli muziki wetu unapewa kipaumbele sana kule Kenya. Diamond anaenda sana kule, Harmonize pia anaenda sana kufanya show. Alikiba ndo usiseme. Hivi ni kweli Bongo Flava imebamba sana Kenya?
Na hivyo tu, si hata wao peke yao. Ukimpata Malkia Rose Muhando sasa yuko Kenya kuliko vile yuko hapa.
Eh?
Christina Shusho yuko pale. In short, sisi wa Kenya tunapenda mziki, eh? Na sasa tunataka kufanya crossing of borders kidogo. Vile nyinyi pia tunawa invite mje huku, pia nyinyi mtu invite uje huku.
Sure.
But mziki wa bongo, mziki wowote ambao una hiyo message, hata kama ni wa gospel, sisi tunaipenda huko na pia unapendwa huku. Yeah.
Wadhani kwa nini wasanii wa Kenya inakuwa ngumu kuja kufanya shows Tanzania?
I'm sure leo ndio nimerealize our music is very different. Mziki zetu hapa za Kenya na za hapa ni different. Lakini tukifungua niseme mipaka ili tuallow, labda nyinyi show zenu ambazo mnafanya si mingi, nasikia hapa za gospel. Sasa unless tukuwe na position ya kupata gospel shows hapa mingi, then wasanii wetu wanaweza kuja wengi. Kwa sababu wakati huu sasa, unless unakuja kuimba kanisani ama kwenye media, hakuna mahali pengine unaweza kuja kuimba Tanzania.
Yeah.
Lakini kule kwetu sasa hizo shows ziko mingi. Tunaenda tunafanya gospel shows mingi kabisa. That's why unaona wengi wao wanakuja huku.
Yeah. Sawa. DJ Z, unaweza ukanitajia Kezi.
Kez, yes.
Sawa. Unaweza ukanitajia top artist Kenya. Kwa Tanzania tunaona kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba. Kwa Kenya kule anaweza kawa ni nani na nani?
Wa gospel ama wa nini?
Entertainment.
Wa entertainment?
Yeah.
Okay. Other than DJ Kezi ama nani?
Other than DJ Kezi.
Umesema ni chochote. Nafikiri tuko na talent nyingi sana. Wacha ni appreciate. Mimi si mtu wa kujifanya kwamba sisikizi nyimbo zingine, pia nazisikiza.
Vaa viatu vya mashabiki sasa.
Hata hapa Tanzania wakati huu kuna msanii mmoja mkubwa ambaye yuko hapa anaitwa BN. Huyo ni msanii ambaye anapenda nyimbo zake sana.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa Kenya.
Ndio wa Kenya huyo. Yes, wa Sauti Sol anaitwa BN.
Okay.
Yeah.
Huyo ndo unaona kwako ni top wa Kenya.
Napenda nyimbo zake na pia wame cross borders kwa muda mrefu. Lakini pia tuna wasanii wakubwa wa gospel. Sijui unamjua yupi?
Wanamjua Ringtone.
Anamjua Ringtone. Wapo wengi. Wakati huu nimerelease ngoma mpya na msanii mkubwa sana Kenya. Anaitwa Benachi na wimbo wenyewe unaitwa Kilele. Tujatoa video, tutaitoa kama the last project ndio tutoke Tanzania. So pia huyo ni msanii mmoja mkubwa sana Kenya wa gospel ambaye you should check him out. Yeah, anafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii yoyote wa muziki wa Bongo Flava hapa Bongo unasema huyu akibadilika na akaimba gospel itakuwa perfect sana?
Ooh. Akaimba gospel. Ai, lakini ni wote. Kwa maana talent ni nzuri kubwa. Eh? Unaweza imagine kama tunaweza kuwa na Zuchu ama tuwe na Diamond lakini anaimba gospel. Na hiyo following ambayo amegana na hiyo sauti ambayo Mungu amempa, watu wataokoka kabisa.
Oh.
Umesha muimagine Zuchu kwenye gospel?
Kabisa.
Ile sauti yake.
Na sauti nzuri ile.
Imagine anavyomuita Yesu.
Sasa badala ya hani aiwe Yesu.
Sawa DJ Kezz, mimi natamani kusikia hii feedback kutoka kwako vile ambavyo mashabiki wa Kenya wanamchukulia Diamond Platnumz, vile ambavyo amekuwa na Tanasha, amepata mtoto, at the same time wakaja wakaachana, kuja kurudi Kenya, namna gani ambavyo mashabiki wa Kenya wanamzungumzia Diamond Platnumz kuhusiana na kuwa na shemeji, yani amechukua shemeji kwao yani.
Naweza sema kwamba Diamond tunamuita Father of Nations.
Yeah.
Tunamuita Father of Nations kwa sababu kila nations.
Father of music.
Kwa maana akienda Uganda anaye watoto pale akiwa pale lakini Mungu ndiye anabariki na mambo ya watu wawili ambao wamejifunika blanketi moja.
Anaua anayezai. Eh?
Hatugusii sisi.
Kabisa.
Haya.
Lakini Wakenya wanafurahia Diamond kuwa na Tanasha.
I'm sure wanafurahia kabisa na mtoto wake wao, na mtoto ambarikiwa na Mungu mzuri sana.
Unaonaje sasa siku akaja kufunga ndoa, wewe utafurahi?
Tutawafurahia kabisa.
Noma sana.
Wana bond vizuri. Yeah.
Sasa hivi uko Tanzania kwa ajili ya media tour, right? Hii itakuwa ni
Enda kujifunza na kwamba hamna ma DJ wengi wa gospel wa kike.
Anapenda wa gospel.
Angependa kuwa msanii DJ wa gospel. Tukawa tunaongea pale tukapata wazo nzuri. Tukasema next time nikija naweza kuja nikafanya workshop ni encourage wasichana ambao wanaweza penda kutumia talanta kama ni ku DJ ama ni kuimba, lakini kwa upande wa gospel sana. Na hiyo ni kitu ambayo manager wangu na mimi tutaweza kushughulikia, na next time tukikuja tutawalika ili muweze kuwa kwenye hiyo workshop to encourage wasichana wengi zaidi, na si wasichana peke yao, hata wavulana ambao wanaweza fanya kutumia hizo talanta za ku DJ yeah, kwa gospel.
Sawa. Neno lako DJ Kezz kwa watu ambao wamekupokea Tanzania na watu ambao wanasubiri kuona ambacho utakifanya Tanzania, mashabiki walioacha Kenya pia kule wanasubiri kuona umekuja kufanya nini.
Yeah.
Una lipi la kuambia?
Ningependa kuwashukuru sana kwa makaribisho yao, na zaidi ya yote kuambia kwamba ningependa kufanya na plan ama na hope kwamba zile projects ambazo zimenileta hapa Tanzania zitakuwa zenye mtafurahia sana. Wakae tuned kwenye social media zangu, kwenye music platform zangu, kwa sababu kuna mambo mazuri sana yanakuja nikiwa na wasanii wazuri sana wa Tanzania pia.
Okay.
Yeah.
Kama naona mashabiki wako pale Jomo Kenyatta Airport wakikusubiri. Eh?
Muhimu.
Eh?
Mwambie nakuja nyumbani na mazuri.
Ah, unaenda kuwapeperushia bendera.
Vizuri sana. I'm representing them, I represent vizuri sana.
Okay.
Msichana wa Kenya ako hapa na amepokelewa vizuri, tuko sawa. We good.
Hivi Kenya ni ngumu sana sasa hivi kwa wanaume kufunga, yani kuoa. Nasikia kuna swala gumu sana kwa wanawake. Wanawake sasa hivi wana misimamo mikubwa sana Kenya, tofauti sana na Tanzania.
Ni tofauti sana sana. Kwa sababu kitu nimeona hapa ni wadada wa Tanzania ni wapole.
Kweli? Sio kama umepigwa bwana.
Ukilinganisha na Wakenya, sisi unajua tumezoea ile hustle. Sisi we are, I believe we are very hard. Sisi ni go, tunaenda tukiendanga, ya. Hapa ni wapole. Lakini pia ugumu mwingine kule Kenya ni ndio uoe sasa lazima ulipe shilingi 50,000 ya Kenya. Sasa hilo ndio jambo lingine ambalo linaweza kuwa gumu kwa marriage.
Okay. Lakini hapa Bongo watu wanaiweza hiyo. 50,000 ya Kenya.
50,000 ya Kenya ndio ulipe ndio ufanye wedding.
Kama namuona ni tozi hapa anavyoenda kulipa.
Basi sawa. Niko oh, okay.
Kamaliza.
Tutamsaidia.
Tutamsaidia. Sawa.
Tutamsaidia.
Eh?
Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, labda kuna lolote la kuongea na Watanzania na lakini pia na mashabiki zako kutoka Kenya na duniani kwa ujumla.
Yeah. Nashukuru sana kwa sababu nimepata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu kwa kueneza injili kupitia ku DJ na kuimba. Mziki wangu ni mziki ambao utawajenga nyinyi, una mafunzo mazuri, una vibe, lazima vibe ikuwe pale. Una ule wa kusaidia wakati kuna mtu anaomboleza ama nini, wa kutuliza roho. Na ukienda kule kwenye YouTube yangu utaweza kubarikiwa sana. Watu waende tu pale wa subscribe, wa watch, wabarikiwe. Na nashukuru tutakuwa tunakam, I could be coming to a country near you very soon. Yeah.
Okay. Bana, thank you so much.
Thank you so much for having me.
Yeah.
Nimefurahi sana kuwakutana nyinyi finally.